Kwa hiyo kwa majira haya ambayo wanadamu wameendelea kunipa, kwa mkono wa Mungu nimeendelea kuwa mkurugenzi wa muda mrefu. Na sasa ni mkurugenzi wa jimbo letu la Temeke. Na usiku wa leo nina mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza, neno la Mungu. Na jambo la pili, kwenye neno la Mungu kuna kitu ambacho kiko mbele yetu ambacho huwa tunafanya kila mara. Najua tukiwa sisi vijana tuna nguvu. Mpendwa, si ndio hivyo? Vijana tuna nini jamani? Tuna nguvu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe nguvu zetu. Lazima tuonyeshe umahiri wetu. Kama ambavyo tulikuwa tunacheza hapa kwa kurukaruka na kushangilia. Ilikuwa inasikitisha sana kuona mtu aruki, achezi, amekaa tu, tafikiri mzee, kumbe bado kijana. Kwa hiyo nafasi ikija tena na kualika kwa jina la Yesu. Haleluya wapendwa. Wakirudia kuimba tena kama watapata nafasi. Usikubali kukaa tu kwenye kiti. Labda wewe unaumwa, lakini pia ukiwa unaumwa ukisimama uponyaji unapatikana. Mpendwa, sawa? Unajua usikubali kuwa kijana usiyejitambua, usiyejijua. Maana wakati wa ujana ndio wakati hasa wa mambo mazuri. Sasa hamna hata mzee mmoja. Wale wa miaka 60 huku, 60. Miaka 60, mwenye miaka 60. Hamna. Hamna 60, tuko vijana kweli. Si alipaka mwaka gani? Ni wimbo tu niliusikiaga mimi. Mwenyewe bado hamsikia nyimbo. Aliimba akasema, si ni wimbo au ni nini sikumbuki sana. Au aliandika gari. Kuna neno alisema lakini akamalizia fainali uzeeni. Kuna neno gani alianza nalo? Sasa tutalikumbuka. Lakini wengine wanasema ujana maji ya nini jamani? Ya moto, si ndio eh? Kwenye ujana hapo. Na ujana jamani, nimeshaondoka kwenye ujana, nimeshaanza kuwa kwenye uzee au kwenye utu uzima. Sasa huwa nakataa na utu uzima, kwani kuna mtu nusu? Si hamna mtu nusu eh? Lakini wapo mtu nusu. Wapo. Biblia inasema. Basi Bwana nisike huko. Usiku wa leo nataka tuseme neno ya Mungu, alafu tulete ajenda yetu kama vijana. Nitumie nisome maneno haya na maneno mengi sana ambayo yanachanganya, lakini ngoja niyasome. Kama nitasoma yote sawa. Mathayo 28 tusome hiyo, halafu tutasoma na ili tuende kwa mtiririko. Mathayo 28, Mathayo 28 mstari wa 19, halafu tutasoma Marko 15 mstari wa Marko 16 mstari wa 15, alafu tutasoma wa Warumi sura ya 10 mstari wa 14 bila shaka. Nisome hiyo yote alafu tutamshukuru Mungu, alafu tutaendelea mbele kwenye usiku wa leo, usiku wa kusifu na kuabudu. Mapendo sawa eh? Sasa umekuja kusifu alafu sikuoni kama unasifu. Hiyo ndio inasikitisha. Kumbukumbu la Torati 12. Mkumbuke Mungu wako siku gani jamani? Za ujana, kabla hazijaja siku za mwaka gani zilizo mbaya. Jamani, ziko siku ambazo mwanadamu huwa hazitamani. Mapendo sawa? Lakini na Yesu kwenye Yohana sura ya 4, sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 4. Kuna maneno aliyosema pale, Alikuwa kipofu kuona bila zote. Alikuwa kipofu au ngoja nisome hapo. Sije nikasema ambayo hayapo. Yohana sura ya 4, sikupanga kuisoma lakini ngoja niisome. Najua nyie mnanisikiliza tu. Hamna anayeandika. Napiga kelele hewani. Hamna noma. Yohana 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Nataka mstari wa 4. Imempasa na imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Haleluya wapendwa. Haya yote nimeyasoma ili nikuletee ujumbe ambao unalingana na siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Sisi kama vijana bado ni mchana kwetu, alafu bado tuna nguvu. Jambo kubwa kwenye Biblia au jambo kubwa kwenye dunia ya leo, nilipokuwa nakaa hapo nafikiria juu ya vijana ambavyo leo shetani anawatamani, lakini na Mungu anawataka. Kwa hiyo vijana wengi wamejikuta wako njia panda, hawaelewi waelekee wapi, maana dunia inawaita hata wakiwa kanisani. Lakini Mungu anataka pia wamtumikie. Mungu anataka pia ukiwa kijana umtumikie. Kwa kweli Mungu hafurahii sana wazee kutumika. Zamani zile miaka mingi kidogo, kanisa la TAG hili, kanisa zuri, lilitunga kanuni, haikuwa sheria, ilikuwa kanuni na ikafutwa, ya kwamba mtu akishastaafu kazi. Unajua sisi TAG tuna wachungaji wa aina tatu. Kuna mchungaji anaitwa mchungaji mtendakazi, kuna mchungaji anaitwa mhubiri, kuna mchungaji anaitwa msimikwa. Sawa eh? Ndio mawalika matatu. Leo tuone tu wachungaji tuko aina tatu ndani. Lakini wote sisi ni wachungaji. Wapendwa sawa? Wapendwa sawa eh? Ila tunaachana ngazi kwa ngazi. Wakatunga sheria zamani zile. Wakasema bwana wewe ukishastaafu kazi miaka yako 60 au 55, ukija kuwa mchungaji, kwa kweli tunakupenda sana na una kazi nzuri sana, utakuwa mtendakazi mzuri na utaishia kwenye cheo cha mhubiri, hutakuwa msimikwa. Sasa wakaendaenda akasema, bwana hatujasoma Biblia vizuri. Wanasema wengine wanaitwa asubuhi, wengine wanaitwa mchana, wengine wanaitwa wakati gani? Angalau hekima fulani katoka. Lakini ukweli, ngoja nikwambie, wewe ukiwa kijana ndio unatakiwa umtumikie Mungu sana. Kwenye uzee haiwezekani. Leo vijana, hata kijana ukisha, wengine washaoa watu wakimbia, si ndio eh? Wengine washaoa watu wakimbia. Yaani tayari wakawa wazee. Kwa mfano sasa wewe umeolewa, ukapata na ujauzito, ukapata na mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu, unafikiria sikuja hapa? Kazi ngumu sana. Mpendwa sawa? Lakini leo ukiwa binti namna hii, ukiwa msichana namna hii, rahisi sana kwenda na ijua pia na wanaume. Sasa wewe umeoa, una mke na watoto, unaona sasa ifanye nini? Yaani unatamani kwenda, lakini unafika wakati fulani unashindwa kwenda. Ni kwa sababu ya majukumu. Sababu ya nini jamani? Lakini ukiwa kijana, nilisoma kitabu fulani na hizi Biblia za wenzetu zenye vitabu 77. 70 ngapi? Ziko 77, 72. Ziko 72 eh? Kuna mstari unasema hivi, mvulana asiyekuwa ameoa hana makao.
Kokote analala. Kokote anafanyaje? Hana mtu wa kumuuliza. Hana mtu wa kumuuliza umelala wapi? Ila mimi nikilala kwa jamani, nina watu mke anawasalimia. Msije kafikiri waacha hali yako mbele yako. Na watoto nao wa kutosha. Haleluya wapendwa. Nikilala kaulizwa ulilala wapi? Nilipokuwa bachelor, nilikuwa napiga mkuga wala acha kabisa. Na nilikuwa bachelor nimeufanyia sana kwa sababu miaka mingi nilikuwa bachelor. Yaani nikienda kwenye siri kwenye mkesha, naenda kwenye mkesha, nalala kwenye mkesha, asubuhi naamkia kwa rafiki yangu, jioni sirudi nyumbani. Kwa sababu hata nyumbani ukirudi ni chumba tu na neti. Neti yenyewe hujaitoa, wakati umetoa neti ndio na babu ya hoa. Unakuwa unaingia kama kunguni. Hakuna wa kukuuliza, hakuna mwambia. Kwa hiyo nilikuwa na nafasi nzuri sana ya kumtumikia Mungu. Mapendo sawa. Inasikitisha vijana wa leo. Yaani hatuonekani kwenye utumishi na tukiwa mabacha. Niko naambia wakati ule, na sasa nataka nirudie. Wewe hela ya bacha inaenda wapi? Maana mimi hela yangu na nilikuwa na mshahara mdogo tu. Lakini wakati nilikuwa mkubwa, nilikuwa mwalimu grade A. Nilianza na mshahara shilingi 52,000. Hiyo take home. Lakini ule ulikuwa unanifanya niende kanisani tena napanda magari matatu, nirudi nyumbani kwangu, nile niishi na fungu la kumi natoa, na michango natoa, nikiingia kanisani najua kuna mtu ameingia. Leo ukiwa na 52 unasema sina hela, hata fungu la kumi hutoi. Michango yenyewe unasema hawezi. Kwa sababu hela yangu ilikuwa ya sadaka na mimi mwenyewe. Ni sadaka na mimi. Wewe hapo unataka wapi? Sadaka na michango kanisani.